Nashukuru pia kwa kupata muda tena wa leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi, nimepata nafasi ya kutembelea hospitali hii ya KCMC. Hii ni hospitali pia ya kanda, pamoja na kwamba ni hospitali ya kanisa, na asilimia kubwa ya wafanyakazi ni wameajiriwa wa serikali, Wizara ya Afya, karibia wafanyakazi 839, lakini pia inapokea wagonjwa wa aina zote, wa aina mbalimbali, na ina uwezo wa vitanda
700.
739. Lakini hata hivyo kwa sasa hivi nimeweza kupita sehemu zote za wodini, upande wa idara ya tiba tumeona wagonjwa wa aina zote waliopo pale ndani wanaohitaji huduma za kila aina.
639 plus 47. 69 plus 47.
Tumepita kitengo cha dharura, wagonjwa waliopo tumewaona walikuwepo kama watatu wanne, na kule wodini wagonjwa ambao wengi wamelazwa katika wodi ya kina mama, kina baba, wakiwa wanapata huduma za aina mbalimbali, lakini wengi wakiwa na matatizo ya moyo, sukari, na kuna kitengo ambacho pia ni cha isolation ambapo wagonjwa tuliokutana nao walikuwa waliolazwa wakiwa na matatizo ya mfumo wa hewa, na wengi wakiwa wanasema pia wana matatizo ya kisukari, wengine wamegundulika hapa hapa, ikiwa na maana kwamba jumuiya yetu au jamii yetu tuwe pia na ule tabia ya kucheki afya zetu, sababu kuna wengine wamegundulika sasa hivi baada ya kuwa ameshalazwa akiwa na matatizo. Lakini pia niwashukuru sana wafanyakazi, kama ambavyo hata wagonjwa wameweza kutoa uthibitisho kwa huduma wanazopewa, na hakuna ule uoga ambao unaonekana kama watu wanaokimbia kwa ajili ya wagonjwa wanaoona na matatizo, na wenyewe wameshuhudia wagonjwa kwamba kweli huduma wanaipata vizuri. Nitoe tu shukurani kwa uongozi wa hospitali, muendelee zaidi kuwahudumia wananchi wenzetu. Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, kwa sababu leo namhudumia huyu na wewe ukahudumiwa. Na kingine kizuri zaidi, hata wagonjwa wafanyakazi ambao wanahudumia wagonjwa ambao wanaonekana wana matatizo ya mfumo wa hewa wana afya zao njema, wala hawajapata matatizo yoyote. Hospitali hii ukiangalia si kama inavyosema kwamba hospitali zimejaa wagonjwa wa mfumo wa hewa. Kwa hapa nimepita hospitali ambayo imeonekana wengi zaidi wamejaa katika wodi ya upasuaji, na wengi tunahitaji zaidi kuongeza nguvu katika upande wa upasuaji kuweza kuwahudumia wananchi wasije wakakaa muda mrefu. Nishukuru sana mamlaka iliyoko hapa kwa uongozi wake na usimamizi wake, kwa manesi, madaktari na wahudumu wote wa hospitali. Asanteni sana.